Tuambia soko litachukua mwaka mmoja na nusu au miwili.
Ni miaka 3 sasa imepita tangu wafanyabiashara wa soko kuu kupisha ujenzi wa soko la kisasa na kuhamishiwa katika soko la Manzese na Mawenzi ili kuendelea na biashara zao. Wanasema biashara imekuwa ngumu katika soko hilo kutokana na jiografia, kwani wateja wanashindwa kufika, hivyo hofu yao ni baadhi ya vizimba, kwani kutokana na uchumi wa sasa watashindwa kumudu gharama.
Kwamba mimi nitaomba kwamba manispaa wakati itakapofikia kurudi, kwanza waturudishe kama walivyotuleta huku, lakini pia waendane na wakati, hasa kwenye kupanga nani bei ya kodi ya vizimba na vioski, kwa sababu hali ni ngumu sana, ni ngumu sana. Sasa wasije wakachukulia kwa sababu kwamba labda soko limegharimu hela nyingi, kwa hiyo wapange nani bei kubwa, itashindikana, itakuwa kama Mbeya, kwa sababu Mbeya walijenga soko zuri, lakini baadaye wakapanga bei kubwa, wafanyabiashara wakashindwa kuingia sokoni kwa sababu ya bei. Kwa hiyo ningeomba manispaa wachukue action, wasije kawa kama Mbeya, watupangie bei ambayo tunaweza wafanyabiashara tunaweza kulipia. Hilo tu ndio ombi langu kwa manispaa.
Miaka 3 sasa. Ila maendeleo ni mazuri ya soko, tumeliona, tulienda kuonyeshwa na Mungu akipenda tutarudi. Ila tunaomba wazidi kutusaidia tuwahi zaidi kwenda.
Uhakika masuala ya ushuru ni uniform. Ushuru na uhakika meza ile lazima itakuwa zaidi, kizidi ni shilingi 10,000. Tumehama soko la zamani tulikuwa tunalipa ushuru wa shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi nategemea hautozidi shilingi 10,000 kwa sababu mtu pale anakwenda kuuza nyanya, malimao, pilipili, mboga mboga, maparachichi, hakuna inakwenda kuuza dhahabu. Kwa hiyo masuala ya ushuru sisi wafanyabiashara hatuna wasiwasi. Na halmashauri tulitoa tamko, wafanyabiashara tuliopisha ujenzi tulikuwa 560. Tumeambiwa sisi 560 lazima tunarejea katika soko lile. Walipofika Manzese waliongeza baadhi ya vikazi. Waliopata vikazi katika soko la Manzese lazima wajaze fomu, wafanye maombi, lakini sisi tumepisha ujenzi hatuna masuala ya kujaza fomu wala kuandika maombi.
Lilian Anilika ni afisa uhusiano wa manispaa Morogoro amesema mpango wa manispaa ni kuwarejesha wafanyabiashara wote waliokuwepo hapo awali na wanaweka utaratibu maalum kwa kuwatambua mara baada ya ujenzi huo kukamilika.
Urejeshwaji wa wafanyabiashara ambao walikuwepo katika soko lile, kwanza kipaumbele namba moja ambacho uongozi wa manispaa Morogoro unao katika mipango yake ni kuwarejesha wale wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya biashara katika soko lile awali, ambao wamehamishiwa katika masoko mengine kama Manzese, Nane Nane na Mawenzi. Kwa wale ndio watakuwa kipaumbele chetu katika kuwarejesha katika soko hilo mara litakapokuwa limekamilika. Kwa hiyo utaratibu sasa hivi unawekwa na viongozi, na muda utakapokuwa umefika, mkandarasi tayari amekabidhi kazi, wafanyabiashara wasio na wasiwasi watatangaziwa namna bora kabisa ya kuweza kurejea katika soko lile.
Soko kuu la Morogoro lilijengwa mwaka 1953, hivyo kutokana na uchakavu wake ikalazimu uongozi kulivunja soko hilo kwa ajili ya kujenga soko la kisasa, ambapo ujenzi wake umeanza Septemba 2018 na ulitarajiwa kukamilika Septemba 2019 na inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 17 chini ya mkandarasi ya Nando Engineering Contractor. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Moji Marambo.